Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nimefurahi kupata matokeo haya, lakini mtaona mechi iliisha kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza mechi iliisha kwa upande wetu. Hatukutaka kuvuruga muungano. Muungano tunauenzi na kuheshimu. Wazanzibari ni ndugu zetu, hatukuwa na sababu ya kufanya zaidi ya tulichokifanya. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, tumepata matokeo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na huu ni mwanzo. Tumeanza vizuri michuano hii ya kimataifa ya CAF, ni mara ya kwanza tunashiriki, ushindi wa goli 4 si haba. Kwa hiyo tunasogelea sogelea malengo yetu ya kwenda katika hatua ya makundi ambayo ndio malengo yetu ya msimu huu. Tukivuka kiunzi cha JKU tunaenda kukutana na kiunzi kingine cha Future. So tumeanza vizuri na imetujengea confidence kama team kwamba tunaenda vizuri.
Boli limetembea, magoli yamefungwa. Vipi sasa, unawaambia nini mashabiki wa Singida Fountain Gate?
Mashabiki mmewaona wamejitokeza kwa wingi, full house. Huku ni mbali lakini ukiona watu mpaka wamejaa hivi manake walikuwa wanajua wanakuja kuangalia mpira mzuri, mchezo mzuri. Na mimi naamini watu wote ambao wamefika hapa wamepata burudani walioitegemea. So hii itoe picha kwamba tunakuwa na mechi za namna hii kila tutakapokuwa tunacheza. Kwa kila tunapocheza watu waje kwa wingi kama hivi. Na kwa kweli tunashukuru sana wale ambao wamejitokeza kutusapoti. Tumeiona nguvu yao na nadhani imechochea kwa kiasi kikubwa kwa performance ambayo imeonekana hapa. Shabiki ni mchezaji wa namba 12, si ndio? Kwa hiyo namba 12 imeonekana hapa leo. Tunawashukuru sana na tumeanza, ndio msimu unaanza hivyo. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu, tunaomba tuwe pamoja mpaka mwisho.
Maruf
Singida.
Semaji, kwa hiyo magoli ya penalti amehesabika kabisa.
Magoli ya penalti kwa mujibu wa sheria na kanuni yanahesabika, lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa siyahesabii kwa sababu nilikuwa najua tunaweza tukashinda zaidi ya magoli ya penalti.
Semaji, mmecheza mchezo wenu wa kwanza kama ulivyothibitisha kwamba ni testi sasa ya kimataifa kama Singida Fountain Gate. Tuambie ladha yake, namna ambavyo mmeingia kwenye michuano ya kimataifa na mchezo wenu wa kwanza, mmeonaje?
Kwanza sasa hivi simu yangu ikiita hapa, hata mkipiga mtasikia sasa hivi kimlio kinalia kile cha CAF. Ndio ringtone yangu sasa hivi. Ni burudani kusema kweli, ni raha. Sikuwa najua wakina Ahmed Ally, wakina Ali Kamwe walikuwa wanapata burudani hizi kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii burudani imeniingia vizuri mpaka nimeweka ringtone. Hatutoki tena huku. Huku ndo tutakuwa ndo nyumbani kwetu tena. Ndo tumeanza vizuri. Tuombeane tu ndugu zangu, tuombeane tuende vizuri. Tuna timu nzuri, nadhani mmeiona timu yetu inafanya performance nzuri sana tukiongelea upande wa performance. Kwa hiyo inatuhakikishia kwamba tutakuwa vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Maruf Shekei, umeandika kwenye ukurasa wako rasmi wa Instagram pale kwamba atawafunga sana msimu huu.
Tukiwa pre-season anapiga kuthibitisha. Tukiwa pre-season Arusha, nimeweka vibration kwa sababu ya press, nimeheshimu mahojiano. Tukiwa pre-season Arusha, Maruf Shekai, mimi nimekaa pre-season kambini, nilikuwa naona ubora wa wachezaji. Kwa ninapozungumza kwamba mchezaji huyu atafunga sana, naangalia na experience ya maandalizi ilivyokuwa. Shekai tukiwa pre-season alifunga magoli 30 peke yake.
Peke yake kwenye mechi ngapi?
Peke yake. Wewe unaguna nini? Uamini?
Kwenye mechi ngapi?
Kwenye mechi zote zile ambazo walikuwa wakifanyia mazoezi, mechi za kirafiki, magoli 30. Kwa hiyo atafunga sana Maruf Shekai, na mmeona akipata nafasi anazitumia vizuri. Kuanza mechi ya AS Vita ambayo ndio mechi ambayo zilianza kuoneshwa, na mechi hii watu wanazidi kuona ubora wa Shekai. Kwa hiyo Bruno Gomez ana kazi ya kufanya. Ajipange, vijana wamekuja wako serious, ushindani ni mkubwa. Umeona ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo Bruno Gomez na wachezaji wengine wote ni wachezaji wetu wazuri, lakini tumeongezea ushindani ili timu tupate kuwa na timu nzuri.
Vipi sasa hili joto la shirikisho ambalo tumeliona leo, kuna watu watalionja huku kwenye NBC?
Leo alikuwa hamna joto bana. Mechi haikuwa ngumu.
Kumepoa.
Mechi haikuwa ngumu bana. Mechi haikuwa ngumu kwa sababu JKU pamoja na kwamba ni timu nzuri, lakini haikuwa size yao. Sisi ukiangalia ubora wa kikosi chetu kwa mchezaji mmoja mmoja na ukiangalia kikosi cha JKU ni mbingu na ardhi. Huo ni ukweli. Huo ni ukweli kabisa, wala haina haja ya kumung'unya maneno. Lakini tunajua tunaenda kufanya kazi ngumu sana dhidi ya Future na timu itakazopangiwa huko mbeleni.
Semaji, kuna muda Joash Onyango alikuwa gumzo kwelikweli uwanjani, akigusa mpira mashabiki kama wanatamani akosee kama alivyofanya kwenye ile goli.
Unajua nilikuwa nimekaa pale, nikawa nasikia zile kelele, nikawa najua anamshangilia mara ya kwanza. Usicheke kweli, nilikuwa najua anamshangilia. Lakini mara ya pili nikasema au anasinzia wanamuamsha. Lakini mwisho wa siku nikagundua ni kwamba alikuwa anampa challenge, wanamkumbusha majukumu yake uwanjani. Nadhani zile kelele ni kutokana na mistake ndogo ndogo alizokuwa anazifanya. Kwa hiyo imemwamsha. Umeona hata baada ya zile kelele akaanza kuperform vizuri na ametusaidia, ameokoa mashambulizi mengi sana.
Yusuf Kagoma ni kama azungumzi, lakini shughuli yake ni hatari sana katikati. Tumzungumzie kidogo huyu Yusuf Kagoma.
Nani? Yusuf Kagoma. Kwanza Yusuf Kagoma kuondoka. Ilikuwa katika kipindi cha usajili anatajwa ataondoka, akagoma kama jina lake. Kwa hiyo si mzungumzaji sana, hata yeye mwenyewe ningemuita kwenye interview hapa mngecheka. Hawezi kuongea hata maneno matano. Si mtu wa kuzungumza, ni mtu wa kazi na ni mtu wa kazi kweli kweli. Simba Sports Club walituma ofa yao kipindi kile cha usajili ikashindikana. Yanga Sports Club alikadhalika, hata Azam FC. Kwa ni mchezaji ambaye anaweza kucheza timu zote na ndio maana kiwango chake kimekuwa bora kila siku.
Kwenye hizo ofa ambazo unasema zilitumwa, ni nani ambaye alikataa? Ni ninyi klabu au yeye mwenyewe kama mchezaji?
Tulikuwa na malengo na mchezaji wetu, kulingana na malengo ya klabu tumebakiza wachezaji ambao tulikuwa tunawahitaji. Wote ambao tuliwabakiza. Umeona kikosi chetu tumekibadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Zaidi ya 80% wachezaji wengi ni wapya. Msimu uliopita tulikuwa na wachezaji wazuri sana, wametufikisha kwenye malengo yetu, lakini kulikuwa kuna ubisho mwingi. Sasa hivi tumeweka watu wa kazi na tumebakiza wale ambao tunaona kabisa tunaweza tukaenda direction moja. Kwa hiyo kina Kagoma tuliwabakiza kulingana na malengo ya klabu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.